Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdillahi salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Bin Khamisi Online TV, tukiwa tunaendelea na utaratibu wetu wa kufundishana mambo mbalimbali, kuelimishana mambo mbalimbali, leo nataka nikuelekeze na nikufundishe maajabu ya ukindu. Ukindu. Kuna baadhi ya watu tunapoizungumza lugha hii ukindu, wao wanatuelewa moja kwa moja, na kuna baadhi ya watu ukiwatajia ukindu hawaufahamu, hata kuuona pia hawajapatapo kuuona. Ni kunasihi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Bin Khamisi Online TV, ikiwa kuna kitu chochote nitakizungumza hapa hujakielewa, basi ni vyema ukawasiliana na mimi mwenyewe kwa nambari ya simu ambayo ipo ndani ya video hii. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii, kuna mmea mmoja unaitwa ukindu. Wengine wanautumia zile kamba zake kwa ajili ya kutengeneza kamba za kufungia ng'ombe, kufungia kondoo, kufungia mbuzi, kufungia mizigo, kusukia vitanda vile vya kamba na vitu vya sampuli kama hiyo. Sasa mmea ule una maajabu makubwa sana na ni tiba mujarabu sana. Mmea huu ni tiba ya nini? Mmea huu wa ukindu ni tiba kwa ajili ya kufungua vifungo vya kichawi ndani ya mwili wa mwanadamu. Tumia ukindu kwa ajili ya kufungua vifungo vya kichawi katika mwili wako. Narudia tena, tumia ukindu. Aidha, ukiukosa ukindu, tumia kamba ya mmea unaoitwa mgomba kwa ajili ya kufungua vifungo vya kichawi ndani ya mwili wako. Mpenzi mtazamaji, kabla sijakufundisha namna ya kufungua vifungo vya kichawi katika mwili wako, napenda kwanza ufahamu kwamba kifungo cha kichawi ni kile ambacho mtu anaweza akachukua athari ya vitu ulivyovitumia au vilivyopo ndani ya mwili wako. Mfano, mtu anaweza akachukua athari ya vitu vilivyomo ndani ya mwili wako kama vile kucha au sehemu uliotema mate akachukua yale mate, au sehemu uliyooga akaichukua tope ya sehemu ile uliyooga, au akachukua nywele zako na vitu vinginevyo. Aidha, anaweza akachukua kitu ulichotumia ambacho umekitumia ndani ya mwili wako. Mfano, anaweza akachukua nguo yako yoyote, aidha suruali yako, kama ni mwanamke akachukua taiti yako, au akachukua mtandio wako, au nguo ya aina yoyote. Na ndio maana leo hii unaweza ukakuta mtu ameanika nguo zake katika kamba, anakwenda kuzichukua zile nguo katika kamba, anakuta kuna moja haipo, au nguo zimelala katika kamba, asubuhi anakuta kuna moja haipo. Huyu aliyeichukua ni nani na ameichukua kwa madhumuni gani? Asilimia kubwa ya watu ambao wanapoteza nguo huwa zinakwenda kutumiwa zile nguo katika mazingira ya kuharibu miili yao au kuharibu mipango yako au kuharibu afya yako. Kwa hiyo basi, unaweza ukafungwa kifungo cha kichawi kwa kutumia nguo yako mwenyewe. Unaweza ukafungwa kifungo cha kichawi kwa kutumia nywele zako. Mchawi anazitumia nywele zako, au mtu asiyekupendelea kheri Asiyependa maendeleo yako anachukua kimojawapo kati ya vitu nilivyovitaja, kisha anapeleka kwa mchawi, anakwenda anakufunga. Madhara yake ni yapi kifungo cha kichawi? Yaani ukifungwa kichawi madhara yake ni yapi? Ukifungwa kifungo cha kichawi madhara yake ni mengi sana, lakini hapa nitakutajia machache, halafu kwa mengi zaidi tutawasiliana insha Allahu wa taala. Ukifungwa kifungo cha kichawi ndio unakuta biashara zako zilikuwa zinakwenda vizuri, mwisho wa siku biashara zako zinaharibika ghafla, kumbe umefungwa kifungo cha kichawi. Lakini pia inawezekana kifungo hicho hicho cha kichawi kikasababisha wewe ukapata mkosi, ukapata nuhusi, wenzio wale wale mnaocheka kila siku ghafla wakawa na kununia sababu huijui. Wenzako wale wale mnaosaidiana kila siku ghafla unashangaa umefikwa na jambo, unakosa mtu wa kukusaidia. Lakini pia inawezekana una mme wako, una mke wako, una mpenzi wako, mnapatana, mnakwenda sawa, lakini ghafla unashangaa mahusiano hayo yanaharibika, mawasiliano yanaharibika. Ukikaa chini ukitafakari zaidi, sababu ya kimsingi hakuna. Kumbe mwili wako wewe umepata nuhusi. Nuhusi maana yake mkosi, balaa. Sasa linasababisha wenzako wanaokupenda wasikupende, wakuchukie bila ya sababu yoyote. Aidha, biashara zako zilikuwa zinakwenda vizuri, lakini unashangaa ghafla zimesimama, haziendi vizuri. Unakosa nuru, unakosa mvuto, unakosa muonekano. Kumbe katika mwili wako kuna nuhusi, bimaana mkosi ambao unatokana na kifungo ulichofungwa nacho, si kingine ni kifungo cha kichawi. Mwisho wa siku ulikuwa na ndoto zako nzuri, unaota ndoto zako nzuri, lakini zile ndoto nzuri ghafla zinapotea, unaanza kuweweseka usiku, unaota mandoto ya ajabu ajabu, kumbe ni mikosi, mabalaa, nuhusi ambayo imekupata kutokana na kifungo cha kichawi ulichofungwa. Sasa basi, ukiona wewe ulikuwa na biashara zako zinakuendea vizuri, ghafla mipango imeharibika, e bwana, hiyo ni nuhusi ambayo asilimia kubwa inatokana na kifungo cha kichawi. Ulikuwa na mchumba wako mnawasiliana vizuri, mpenzi wako mnawasiliana vizuri, mnasaidiana vizuri, lakini ghafla amekukatia mawasiliano, upendo umevurugika. Hiyo ni nuhusi, ni mkosi uliokupata ambao unatokana na kifungo cha kichawi, kifungo cha kishirikina. Nakufundisha leo dawa yake. Tafuta ukindu, tafuta ukindu. Ukishaupata ukindu, basi unatakiwa kusoma Suratu Yasin. Tafuta ukindu, halafu unaifungua Surati Yasin. Hapo nakufundisha namna ya kufungua vifungo vya kichawi katika mwili wako ili mambo yako yakae levo kama yalivyokuwa awali, kama yalivyokuwa zamani. Chukua ukindu, chukua na Surati Yasini. Unaitumia vipi huu ukindu? Unautumiaje? Na hii Surati Yasini unaisoma kwa mfumo gani? Hapo ninaomba sasa tuwasiliane kupitia nambari yangu ya simu ambayo ipo ndani ya video hii. Mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, chaneli yetu hii inahusika na mambo mengi sana, lakini hususan katika masala ya tiba kwa kutumia visomo pamoja na dua pamoja na tiba asili pamoja na tiba za kisunna. Ikiwa wewe ni mwanadada umetelekezwa na mpenzi wako ghafla, sababu huijui. Ikiwa wewe na bosi wako mlikuwa mnapatana, lakini ghafla na kuchukia sababu hujui. Ikiwa wewe umestopishwa kazi ghafla na bosi wako sababu huijui. Wewe umetelekezwa na mme wako wa ndoa kabisa, mmezaa, mmetafuta maisha, ghafla amekutelekeza au amekufukuza, ukitafuta sababu ya msingi huijui, hakuna. E bwana, biashara zako zilikuwa zinakuendea vizuri, sasa hivi tena biashara zimesimama ghafla, sababu huijui, maskini ya Mungu. Aidha nyumba yako hailaliki, unaota mandoto ya ajabu ajabu, wanafunzi kudondoka mashuleni na matatizo sugu ya uzazi, matatizo sugu ya kichawi.
Naomba tuwasiliane kupitia nambari yangu ya simu ambayo imo ndani ya video hii. Nikushauri usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.